Get me a photo, man. Yeah. This is nice.
Hujambo popote pale ulipo, karibu ni kufahamishe yaliyojiri leo, ambapo wanafunzi kutoka Chuo cha Unadhimu na Ukamanda Tanzania NDC wamepongeza uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa uandaaji wa bidhaa bora katika maonyesho ya 45 ya biashara kimataifa maarufu Sabasaba. Wanafunzi hao wametoa pongezi hizo leo tarehe 10 Julai 2021 baada ya kutembelea banda la Jeshi la Kujenga Taifa kwenye maonyesho hayo yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere, barabara ya Kilwa, jijini Dar es Salaam. Akizungumza mkuu wa msafara huo, Brigedia Jenerali Desmond Chawanda, ambaye ni mmoja wa wanafunzi hao kutoka Malawi, ameeleza kuwa bidhaa zinazozalishwa na JKT zinakidhi viwango vya kibiashara kimataifa.
My name is Brigadier General Desmond Chawanda, and I'm from Malawi Defense Force. Also, I want to concur with what my colleague has said about our visit here at the Trade Fair of Tanzania. It has been very a pleasure for us to have this time to come and visit you guys here in the trade fair. We have seen a lot of things, but most importantly, your stand at the JKT has been outstanding, like it has been said. The quality of the material that you are producing here are of high standards. They can compete everywhere in the world. So mine is just to encourage you to continue with the good job that you are doing, continue empowering the youth especially to be able to stand on their own once they finish their school. They come into JKT, you teach them the art that is here, and after that they go and stand on their own.
Kwa upande wake, Brigedia Jenerali Nishat Khan ameonyesha kupendezwa na samani pamoja na bidhaa za ngozi zinazotengenezwa na kiwanda cha shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT.
I consider it to be a good fortune and an unique opportunity for me to visit the International Trade Fair of Tanzania, as well as visiting the most exclusive stall prepared by National Service of Tanzania. There have been many stalls, and the stall of National Service of Tanzania is unique by itself. I liked the people had been dancing outside just to attract visitors in the stall. That is a very good aspect. And the product actually that I saw, especially the leather goods and the furnitures, those are of very good high quality, there is no doubt. The finishing is good. Only that, to my understanding, what I thought that the price, if this can be a little more reduced, then more visitors will be attracted to buy the furniture items. But there is no doubt that the finishing and the standards are very good.
Ugeni huo ukiwa na mwenyeji wao mkuu wa tawi la utawala JKT ambaye pia ni mmoja wa wanafunzi wa chuo cha NDC, Kanal Julius Kadawi, amezungumzia dhana halisi ya maonyesho hayo.
Tumekuja na wageni ni wanafunzi wa NDC, Chuo cha Ulinzi wa Taifa, kutoka nchi mbalimbali. Na watu kutoka Malawi, na watu kutoka Zambia, Bangladesh, Nigeria, Uganda na Zambia. Kwa hiyo wote wamekuja kujionea katika banda letu la JKT kuona nini tunafanya, na kwa kweli wamekuwa impressed sana. Wamefurahi na kuna vitu ambavyo wamejifunza. Lakini pia tunapongeza kwa JKT walivyoweza kuja na vitu vipya kila mwaka. Sababu ukiangalia maonyesho yaliyopita na maonyesho haya kuna mafanikio makubwa sana ambayo yameonekana. Kwa hiyo na wao pia wameweza kuona, kwa sababu walikuwa na hamu wafike katika banda la JKT wajue, ili hata wanapopeleka kwao waipeleke ikiwa na maana ya kwenda kuwafundisha vijana. Lengo likiwa ni kuwafundisha vijana ili wakitoka watoke na ujuzi ambao utawasaidia katika maisha yao huko wanaporudi katika jamii. Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza JKT kwa ubunifu mkubwa ambao mmeonyesha. Asanteni sana.
Maonyesho hayo ya 45 ya biashara kimataifa TanTrade yanatarajiwa kukamilika Julai 13, 2021, yakibeba ujumbe usemao uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu.